Endelea kumpigia Bwana makofi. Asanteni sana praise team. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni vizuri tukasogea huku mbele, tuko wachache sana. Tukasogea huku mbele tukakaa. Tunalo somo linalosema kufungua hatua zilizocheleweshwa. Maombi ya kufungua hatua zilizocheleweshwa. Maombi ya kufungua hatua zilizocheleweshwa. Bwana Yesu, tunakushukuru. Ni asubuhi tena njema ambayo watoto wako umetupa neema ya kuhemo hekaluni mwako. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa rehema zako na fadhili zako ili tusikie kile ambacho Mungu umekusudia tukisikia asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako Bwana Yesu. Asante kwa kile ambacho Bwana umekifanya katikati ya maisha yetu. Ni asubuhi tena njema ambayo imekupendeza machoni pako. Umetupa neema ya kusimama madhabahuni pako. Umetupa neema ya kusikia kile ambacho Mungu unakusudia tukisikie siku ya leo. Baba, nakushukuru. Asante kwa wema wako na uaminifu wako ambao kila wakati Bwana unatutendea mema. Asante kwa rehema zako na fadhili zako Yesu. Baba, tunakushukuru mno. Utujalie kutupa neema na hekima ya kuendelea kujua na kuelewa kile ambacho Mungu umekusudia tukielewa asubuhi ya leo. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. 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 Karibu sana hata unayetufuatilia kupitia njia ya mitandao. Ni asubuhi tena njema, siku ya pili ya maombi yetu haya. Kumbuka tuko mwisho wa mwaka 2024 na leo ni tarehe 31. Hebu mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenifikisha siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu 2024. Kuna wengine walitamani kuiona siku kama hii ya leo lakini hawakuweza. Lakini wewe ulioiona siku hii, sio kwamba una akili sana, sio kwamba una hekima sana, sio kwamba we ni mjanja sana, bali hiyo ni neema ya Mungu aliyokupa. Kwa hiyo unayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema ya kuiona siku hii ya tarehe 31, siku ya mwisho kabisa ambayo haitakaa kujirudia katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa kutupa siku hii njema kabisa. Somo letu linasema ni maombi ya kufungua hatua zilizocheleweshwa. Hatua zilizocheleweshwa ni ile hali ya mtu kutokufikia mafanikio yake kwa wakati uliokusudiwa, aidha kiuchumi, kielimu na mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Ulitakiwa uwe sehemu fulani kwa wakati huo uliotakiwa, lakini hatua zako zikajikuta zimecheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amekuwa akiomba sana kwa habari ya kujua nyakati na majira. Mungu akupe akili za kujua nyakati na majira ya kupasayo kutenda. Basi shetani naye huwa ana tabia ya kupeleka ama yani, unajua shetani ana kazi nyingi sana. Kazi mojawapo ya shetani ni kuzuia. Hebu sema kuzuia. Yuko azuiaye hata sasa. Yuko anayezuia hata sasa. Lakini shetani naye huwa anapenda kuzuia hatua zetu. Leo nataka nikuonyeshe. Anapenda kuzuia hatua zetu kupitia nyakati, wakati, majira, nyakati, wakati, majira. Huwa anapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua Israeli wafanye nini kwa wakati unaokusudiwa. Sasa shetani naye anakuja kwenye wakati huo huo kuzichelewesha hatua zako ambazo Mungu alikusudia Huo umeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunawaona wana wa Israeli. Kitabu cha Kutoka ile sura ya pili. No, ile sura ya kwanza. Kwanza ule mstari wa 23. Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 23, 24, 25. Kuna maneno Mungu anayazungumza hapo. Kupitia mtumishi wa Mungu Musa alipokiandika kile kitabu Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 23, Biblia inasema Kutoka, kitabu cha Kutoka, Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 23. Kutoka sura ya pili ule mstari wa 23. 23 Biblia inasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Hata baada ya siku zile nyingi. Hebu sema siku zile nyingi. Hebu sema baada ya siku zile nyingi. Ndio ule wakati sasa mbona nakwambia walicheleweshwa, walicheleweshwa, walicheleweshwa. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Ule mstari, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ule mstari unaofuata, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walitakiwa kukaa miaka 400. Hebu sema miaka 400. Ndilo neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 13. Mungu alisema kizazi chako kitakwenda katika nchi isiyo yake, watakaa katika nchi hiyo, lakini watakaa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akachelewesha hatua zao, wakatoka baada ya miaka 430. Soma Biblia yako. Hawa watu badala ya kukaa miaka 400 walikaa miaka 430. Wamecheleweshwa miaka mingapi? Walicheleweshwa miaka 30. Miaka 30. Sasa Mungu walipomlilia Mungu akasikia kilio chao. Na wewe tunatoka sasa hivi asubuhi ya leo, yawezekana hatua zako zimecheleweshwa miaka nenda rudi, ukimlilia Bwana atasikia sauti yako na atakukumbuka agano alilolifanya na babu zako, bibi zako. Atakumbuka, atakuona na atakuangalia na atakutoa. Na sio kukutoa tu, utatoka na mali mengi kama ambavyo neno la Bwana linasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 26 na ule mstari wa 27. Nataka nikuonyeshe jambo kidogo hapo. Hatua zinaweza zikacheleweshwa kabisa, muda ukakamatwa, muda ukakamatwa, muda ukakufanya. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka? Alipogeuka yule mtu wa Mungu katika gari ili akulaki? Je, hebu sema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Anaambiwa huyu ni Gehazi. Anaambiwa na Elisha. Elisha alikataa ile sadaka ya Naamani kama mnakumbuka. Alikataa akasema, yani sadaka yako kupitia, akamwambia wala sitaki kuonana na wewe. Nenda kajichovye Yordani mara 7 na nyama yako itakurudia, itakuwa kama mtoto. Si mnakumbuka wasomi wa Biblia? Sasa baada ya kuponywa Naamani, huyu bwana akaifuatilia ile sadaka. Sasa mtumishi wa Mungu anamuuliza, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Huu ndio wakati wa kulala? Huu ndio wakati wa kuabudu miungu? Mungu anakuuliza sasa, huu ndio wakati wa kucheza? Tuko nyakati za mwisho. Mwambie jirani yako, tuko nyakati za mwisho. Anamwangalia, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi. Huu ndio wakati.
Leo ule mstari unaokufuata. Basi hebu angalia. Basi kwa sababu hukutambua wakati, ukauona huo wakati wa kupokea sadaka, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe. Angalia, ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Wapendwa, huyu jamaa wakati wake uko umekamatwa, na sio kukamatwa tu, akapewa laana yeye pamoja na kizazi chake. Mungu atusaidie sana. Hata wewe unayenisikiliza, huu sio wakati wa kuabudu miungu, na huu sio wakati wa kuchukua hicho ambacho natakiwa kukichukua. No, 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 no. Subiri majira ya Bwana, subiri wakati wa Bwana, subiri wakati wa kuinuliwa kwako. Huyu akawahi kuichukua sadaka, akaona kwamba hiyo sadaka inaweza kawa nono, lakini mtumishi wa Mungu Elisha alisema huu sio wakati wa kupokea sadaka, huu ni wakati wa wewe kupokea muujiza wako, na wewe uendelee ukasimulia matendo makuu ya Bwana huko ambako Mungu atakufikisha, kwa sababu mkono wa Bwana kwa Naamani ulikuwa juu yake kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe jambo lingine hapa, tuendelee, tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai, hebu angalia Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 4. Hagai wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4, au tuanzie ule wa 3 pate pita. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Wanaulizwa, je, huu ndio wakati wa kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati ile kanisa lilikuwa limekamatwa, wakati wao ulikuwa umecheleweshwa, hatua zao za maendeleo zilikuwa zimecheleweshwa. Zilikuwa zimefanya nini? Zimecheleweshwa. Hebu jiulize, hivi huu ni wakati wa mimi kukaa bila kuolewa? Ni wakati wa mimi kukaa bila kuoa? Je, huu ni wakati wa kuendelea kupanga? Ni wakati wa kuendelea kukaa kwenye hiyo nyumba? Unaweza tu kujiuliza maswali, eh? Huu wakati nilionao, je, ndio napaswa kuwepo hapo? Halo? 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 Najaribu kukufikirisha. Najaribu kufikirisha. Ndio wakati huu unaopaswa kukaa bila kuoa? Ndio wakati huu ambao Mungu anakuambia, ndio wakati huu ambao unakaa bila wewe kupata mme. Umecheleweshwa. Hatua zako zimefanyaje? Zimecheleweshwa. Je, ndio wakati huu ambao unatakiwa uwe na degree hiyo tu, au uwe na diploma hiyo tu, au uwe na elimu ya form 4 tu? Ndio wakati huo? Ndio wakati? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati wa kuendelea kulala. Hata wewe unanisikia sasa. Sasa hawa wanauliza, huu ni wakati wa kukaa katika nyumba hii? Sisi tujiulize, huu ndio wakati wa kuwa na kanisa la hivi, bado la kuendelea hivi? Tunatakiwa ili kanisa tulipanue hivi. Hawa tuwanunue, hawa huku tuwanunue, na watanunulika katika jina la Bwana aliye hai, kwa sababu tunajua kuna hatua zimekamatwa ili kanisa la Bwana lisiendelee kufanya nini? Kukua na kuenea. Tunapaswa kukua na kuenea na kuongezeka, kwa sababu mwaka unaofuata 2025 ni mwaka wa maongezeko. Sio maongezeko tu, ni mwaka wa kuzidishwa katika jina la Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu anasema, anamwambia Ibrahimu, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza, na sio kukuongeza, na kuongezeka pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa Hagai anawauliza lile kanisa, huu ndio wakati wa kukaa katika nyumba hii yenye mapambo ya mbao. Walikuwa na mapambo ya mbao. Ashukuriwe Mungu, sisi tuna mapambo kidogo yanatufurahisha kwenye nyumba ya Bwana, si ndio? Lakini wao walikuwa na mapambo ya mbao.
Yaani akikutwa mtu mwingine anasema kwamba mbona mnakaa kwenye kanisa la kizamani namna hiyo? Siku hizi watu wanapiga mabati ya msauzi, wanabadilisha kila kitu, kila kitu wanabadilisha. Sasa wanashangaa, hii nyumba mbona ya kizamani? Ni wakati huo wa kufanya hiyo biashara ulionayo sasa. Unatakiwa kumbe hiyo biashara ilikuwa ni ya muda mfupi tu, uendelee tena. Lakini kwa sababu shetani ni mjinga, amekamata hatua kupitia wakati ulio nao. Sasa Mungu anakuuliza, huu ndio wakati wa kuwa na hicho kibiashara? Huo ndio wakati wa kuwa na hicho kimradi kidogo? Mungu akikutazama anaona mradi mkubwa, anaona future yako ni kubwa, anaona maendeleo yako ni makubwa, anaona kutembea kwako ni kukubwa, lakini shetani amekamata hatua zako. Na leo utakwenda kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kile kitabu cha Luka, Luka mtakatifu. Unajua Mungu, shetani anaweza kakamata hatua zako pia, usione fursa zilizoko mbele yako. Usione fursa zilizoko mbele yako. Ile Luka sura ya 19, ule mstari wa 41. Hebu tuangalie ule mstari wa 41 na kuendelea mpaka 44. Ile Luka sura ya 19 mstari wa 41 na kuendelea. Alipofika karibu aliona ule mji akaulilia. Akisema, laiti ungelijua. Yaani anakamata muda wako shetani, alafu bado unabaki kujuta, unabaki kujuta, unabaki kujuta. Laiti ningelijua, hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa. Nakuta mtu anasema, yaani ningejua ningeolewa na yule mwanaume. Yaani ningejua ningemuoa yule binti. Yaani ningejua ningeanzisha ile biashara. Yaani kati ningejua kweli ningekuwa nimeshaanza kusoma. Laiti ningejua ningefungua mradi huu. Laiti ningejua ningekuwa naanza kuimba sasa. Laiti ningejua ningeanza kufanya kazi fulani. Laiti ningejua. Yaani muda ukikamatwa, mazingira yako yakikamatwa na shetani, unakuwa mtu wa kujuta tu. Laiti ningejua sasa hivi ningekuwa form 6. Laiti ningejua sasa hivi ningekuwa chuo kikuu. Laiti ningejua sasa hivi na mimi ningekuwa nimeajiriwa kama wenzangu. Lakini wakati wako umefanyaje? Umekamatwa. Piga picha wale uliosoma nao wengine wako wapi? Wale uliosoma nao wengine wako wapi? Hebu jiulize, wale uliosoma nao wako wapi wengine? Sasa ukishagundua walipo, ujiulize na mimi je? Unabaki kwenye majuto. Kumbe wakati ulifanyaje? Ulikamatwa. Kumbe shetani akikamata hatua zako, huwezi kuona fursa zilizoko mbele yake. Akasema hivi, laiti wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa amefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja ambazo utajuta, utaona kwamba dunia hii ni mbaya, utaona kuna maadui wanainuka juu yako, utaona kila kitu kinainuka juu yako, kwa sababu hukutambua ule wakati ambao ulijiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 44 anasema hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako, ndani yako asikuachie jiwe juu ya jiwe jingine, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hukutambua wakati gani? Shetani amekamata hatua zako. Na leo tunataka kusema kwenye kile kitabu cha Waefeso, hebu tuangalie kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 na wa 16. Waefeso. Sasa hapo ndio pa kuangalia. Hapa ndio pa kuangalia wana wa Mungu. Nimekuanzishia tu ujaribu kuona katika maisha yako. Huu wakati ulionao ndipo ulipopaswa kuwepo. Angalia anachokisema. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Ule mstari unaofuata, mkiukomboa nini? Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Hebu rudia, tukiukomboa wakati. Swali langu ni hili hapa. Utakomboaje kitu kisichoshikiliwa? Eti mama, unakomboaje kitu ambacho hakijashikwa? Unakomboaje kitu kisichoshikiliwa? Anasema mkiukomboa, maana yake kupitia wakati kuna hatua za watu zimefanyaje? Zimeshikiliwa. Kupitia wakati kuna hatua za watu zimefanyaje? Zimeshikiliwa. Badala ya kufanya unachopaswa kufanya, Angalia yule Gehazi alichokifanya. Maana yake ule wakati wake yale yanayompasa kutenda yalishikiliwa, akajikuta natenda ndivyo sivyo. Angalieni kwa Hagai, watu wanaulizwa, je, huu ndio wakati wa kukaa katika nyumba iliyoharibika mapambo ya mbao? Wakati wao ulikuwa umefanya nini? Umeshikiliwa. Hatua zao za maendeleo katika lile kanisa zilikuwa zimefanyaje? Zimeshikiliwa. Tunakuja kuona kwenye Luka sura ya 19, kumbe wakati unaposhikiliwa, hatua zako zinaposhikiliwa, Mungu anashindwa kukutazamisha fursa zilizoko mbele yako. Shetani anakuziba macho. Na mimi nataka nikwambie, macho yako yakatiwe nuru, upate kujua tumaini la wito ambalo Mungu amekuitia. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Leo tunakwenda kukomboa wakati ulioshikiliwa na adui. Ukiukomboa wakati, Mungu anakuona na Mungu anaangalia kwa wakati huu unapaswa kuwa wapi. Hata wewe unayenifuatilia, kuna nyakati zimekamatwa katikati ya maisha yako. Huelewi unafanya nini, huelewi unachokitenda, huelewi unachokifanya. Ndio maana leo Mungu ameleta neno hili, anataka tukomboe wakati, kwa maana zama tulizo nazo ni zama za uovu. Praise team, tuimbe kidogo, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu kidogo, tumwabudu Mungu. Enzeni tuombe. Hapo ulipo, simama kwa zamu yako sasa. Hebu komboa nyakati. Umekamatwa kwenye eneo gani? Hatua zako zimekamatwa kwenye eneo gani? Tambua, Biblia inatuambia huyo azuiae hata sasa anafanya kazi, hata sasa anatenda kazi, hata sasa anatenda kazi katikati yetu, kuzuia hatua tulizo nazo ambazo Mungu alikusudia kwa mwaka huu. Tungetakiwa tuwe na biashara kubwa sana. Mwaka huu tulitakiwa tuwe tuna maendeleo makubwa sana. Mwaka huu tulitakiwa tuwe tumepiga hatua nyingi sana. Mwaka huu tulitakiwa tuwe tuna waumini waliookoka zaidi ya 1000 katika hili kanisa. Mwaka huu tulitakiwa tuwe na kanisa kubwa kuliko hili. Lakini shetani amekamata hatua za maendeleo, hatua za kukua kwetu, hatua za kusimama kwetu. Yes. Yes. Ndio. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena,
Oh, inanena mema, inanena. Oh, inanena mema, inanena. Oh, inanena mema, inanena mema. Damu inanena.
mema,
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena,
Oh, inanena mema,
inanena,
oh, inanena mema, inanena. Oh, inanena mema, inanena mema. Damu inanena.
inanena mema,
Damu ya Yesu inatufungua, inatufungua. Damu ya Yesu inatufungua.
inatufungua,
Oh, inatufungua, oh, inatufungua,
inatufungua,
oh, inatufungua, inatufungua.
inatufungua, damu inatufungua,
Damu ya Yesu yafuta makosa, yafuta makosa. Damu ya Yesu yafuta makosa,
yafuta makosa,
oh, yafuta makosa, yafuta oh, Yafuta makosa, yafuta oh, yafuta makosa, yafuta makosa, damu yafuta.
yafuta makosa, Yafuta makosa, yafuta makosa, damu yafuta makosa,
Damu ya Yesu inatukomboa,
inatukomboa,
damu ya Yesu inatukomboa.
inatukomboa,
Oh, inatukomboa,
inatukomboa,
oh, inatukomboa,
inatukomboa,
oh, inatukomboa, inatukomboa, damu
inatukomboa, damu inatukomboa.
Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa kwa damu ya thamani, hamkukombolewa kwa fedha wala dhahabu. Nanyi mfahamu ya kwamba hamkukombolewa kwa fedha wala dhahabu, bali mlikombolewa kwa damu ya thamani, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, mliurithi kutoka kwa wajomba zenu, mliurithi kutoka kwenye mambo mbalimbali ambayo hayampendezi Mungu. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kukukomboa. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kukomboa hatua zako zilizokamatwa. Ni damu ya Yesu pekee inayoweza kukomboa hatua zako zilizokamatwa, nyakati zako zilizokamatwa, muda wako uliokamatwa. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninakomboa nyakati zangu zilizokamatwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Efeso anasema, zama hizi ni za uovu, enendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Utakomboaje kitu kisichokamatwa? Nasi tunakomboa nyakati zetu zilizokamatwa kupitia wakati. Tunakomboa hatua zetu zilizokamatwa kupitia wakati. Tunakomboa hatua zetu zilizokamatwa kupitia majira. Tunakomboa nyakati zetu zilizokamatwa kupitia majira, nyakati na muda. Biblia inatuambia kwa kila jambo kuna majira yake. Ni kweli kuna majira yake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuzaa. Wewe jiulize, mbona sasa hujazaa matunda? Hujazaa matunda, hujazaa matunda. Huo ni wakati upo, lakini kwa sababu adui amekamata wakati wako. Oh, mwambie Bwana, ninakomboa wakati wangu wa kuzaa matunda. Ninakomboa wakati wangu wa kuzaa matunda. Ninakomboa hatua zilizokamatwa, zilizokamatwa zikanifanya nisizae matunda. Oh, nazikomboa. Endelea kukomboa, endelea kukomboa. Hata wewe unayenifuatilia, oh, endelea kukomboa nyakati zilizokamatwa, zilizokusababisha wewe usizae matunda ya kupasayo toba, usizae matunda ya kupasayo toba, usizae matunda ya kupasayo toba. Huu ni wakati sasa wa kuokolewa kwako. Huu ni wakati sasa wa kumwamini Bwana. Huu ni wakati sasa wa kuendelea. Oh, mwambie Bwana, ninakomboa nyakati zangu ambazo nilipaswa nizae matunda na matunda yapate kukaa. Ninakomboa, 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 ninaikomboa huduma yangu iliyokamatwa. Ninakomboa huduma yangu iliyokamatwa. Ninakomboa biashara yangu iliyokamatwa. Ninakomboa biashara yangu iliyokamatwa. Oh, endelea kukomboa ndoa yako iliyokamatwa. Hatua za ndoa zako, hatua ya ndoa yako imekamatwa na ibilisi. Oh, komboa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu pekee inaweza ikakomboa hatua zako zilizokamatwa na wakati, hatua zako zilizokamatwa na wakati. Oh, endelea kupaza sauti yako, mwambie Bwana, ninakomboa nyakati zilizokamatwa na adui. Ninakomboa hatua zangu zilizokamatwa na adui. Ninazikomboa hatua zangu zilizokamatwa na adui. Kwa mwaka huu 2024 ninataka nivuke, ninataka nivuke nikiwa hatua zangu ziko sawasawa, hatua zangu zikiwa sawasawa. Oh, endelea kumwambia Bwana, ninakomboa nyakati Zilizokamatwa, oh, zilizokamatwa na adui. Hata sasa azuiae yupo, hata sasa azuiae yupo. Lakini na sisi kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana tunakomboa hatua zetu zilizokamatwa na Ibilisi, tunazikomboa kwa damu ya Yesu. Endelea kukomboa kwa damu ya Yesu. Mungu akikutazama anaona kabisa kuna kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Mungu akikutazama anaona familia yako ilitakiwa iwe sehemu fulani. Mungu akikutazama anaona kabisa, anaona kabisa ulitakiwa uwe umeolewa. Oh, Mungu akikutazama anaona kabisa kwa wakati huu inatakiwa uwe umeshaoa. Mungu anakutazama anaona kabisa wakati huu hutakiwi kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Oh, Mungu akikutazama anakuona kabisa hutakiwi kukaa hapo ulipo. Oh, Mungu akikutazama anakuona kabisa hutakiwi kukaa bila ajira. Mungu akikutazama anakuona kabisa hutakiwi kukaa bila kazi. Mungu akikutazama anakuangalia, anakuona kabisa wewe unatakiwa uwe mkurugenzi wa kampuni fulani. Mungu akikuangalia anakutazama, anakuona kabisa wewe ulitakiwa uwe na cheo fulani katika kazi yako. Mungu akikutazama anakuangalia kabisa, anakuona kabisa wewe ulitakiwa uwe mtumishi wa Mungu sasa. Mungu akikutazama anakuona wewe unayesomea udaktari, alipaswa kabisa kuone wewe ni daktari mkubwa, kwa sababu hatua zako zimekamatwa, wewe bado ni nesi, wewe bado ni nesi, kwa sababu hatua zako zimekamatwa, wewe bado ni wa cheo cha chini. Lakini asubuhi ya leo Mungu analo neno katikati ya maisha yako. Mungu analo neno katikati ya maisha yako. Mungu alilo nalo neno katikati ya maisha yako. Endelea kukomboa wakati kwa damu ya Yesu. Endelea kukomboa wakati kwa damu ya Yesu. Mungu akikutazama anakuona huko kwenye kanyumba kadogo, kanyumba kadogo, umekaa miaka nenda rudi, umekaa kwenye nyumba yenye chumba kimoja tu, yenye chumba kimoja tu. Lakini sikia neno la Bwana. Bwana anakuambia komboa wakati, komboa wakati, komboa wakati kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akikutazama anakuona kabisa hutakiwi kuwa na kiwanja hicho ulicho nacho. Mungu anakutazama, anakutazama, anakuona hutakiwi kabisa kuwa na shamba hilo moja tu. Mungu anakutazama akikuona hutakiwi kabisa kuwa na maisha hayo. Lakini liko neno asubuhi ya leo, endelea kukomboa wakati kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, ninakomboa hatua zangu zilizokamatwa kwa damu ya Yesu. Endelea kumwambia Bwana, ninazikomboa hatua zangu zilizocheleweshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa wakati, ninaukomboa wakati, ninaukomboa wakati wa kujiliwa kwangu, ninaukomboa wakati wa kujiliwa kwangu, ninaukomboa wakati wa kuinuliwa kwangu, ninaukomboa wakati wa kupiga hatua kwangu, ninaukomboa wakati. Oh, kwa sababu maisha yangu sasa yanakwenda pole pole, yanakwenda pole pole kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yako. Oh, sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Endelea kuukomboa wakati kwa damu ya Yesu, maana anasema mfahamu ya kwamba hamkukombolewa kwa fedha, hamkukombolewa kwa dhahabu, bali kwa damu ya Yesu. Oh, mpate kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, mpate kutembea kama Mungu anavyotaka, mpate kutembea sawa sawa na neno la Bwana. Lakini iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inayoweza kukomboa hatua zako zilizokamatwa na adui, zilizokamatwa na shetani, zilizokamatwa na ndugu zako, zilizokamatwa na wajomba zako, zikakusababisha uendelee kutenda yasiyokupasa kutenda, uendelee kutenda yasiyokupasa kutenda. Ndio maana Biblia inatuambia wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nyakati ya wapasayo Israeli watende. Nami nataka nikwambie, ukiukomboa wakati, Mungu anarejesha akili ya kutambua nyakati na majira ya kupasayo kutenda, ya kupasayo kutenda. Endelea kumwambia Bwana, ninakomboa wakati uliokamatwa na adui, ninakomboa wakati uliokamatwa na adui. Oh, ndio Maana ninajuta, laiti ningejua sasa ningetakiwa niolewe na mwanaume huyu, laiti ningejuta sasa ninatakiwa niolewe na mwanamke huyu, nioe mwanamke huyu, kwa sababu nyakati zako zilikamatwa, hatua zako zilikamatwa. Ndio maana umefika wakati unaanza kujuta, unaanza kujuta. Laiti ningejua ningeolewa na binti, ningeoa yule binti. Laiti ningejua ningeolewa na mwanaume yule. Laiti ningejua, nilipata fursa ya kuajiriwa nikakataa. Laiti ningejua kwa wakati huu ningesoma kama watoto wenzangu walivyosoma. Ndio maana wenzangu wana kazi, wana maisha yao mazuri. Unabaki kujuta kwa sababu hatua zako zilikuwa zimekamatwa, hatua zako zilikuwa zimekamatwa na adui. Lakini leo liko neno la Bwana asubuhi ya leo, liko neno la Bwana asubuhi ya leo. Bwana anataka utamke neno moja tu: ninakomboa hatua zangu ambazo shetani alizikamata, ambazo shetani alizikamata, akarudisha nyuma majira yangu ya kufanikiwa kwangu, akarudisha nyuma hatua zangu za kufanikiwa kwangu. Leo ninakomboa, leo ninakomboa. Hata wewe unayenitazama, endelea kukomboa hatua zilizokamatwa. Maisha yako yamekamatwa. Wewe sio wa kukaa maisha hayo, sio wa kukaa katika nyumba hiyo, sio wa kukaa katika ndoa hiyo, sio wa kukaa katika watoto hao. Oh, Bwana leo amesikia kilio chako. Bwana amesikia kilio chako. Oh, Bwana amesikia kilio chako, naye ameshuka ili akutoe hapo ulipo, akutoe kwenye wakati huo, akutoe kwenye mazingira hayo, akutoe kwenye nyumba ya utumwa. Endelea kupaza sauti mbele za Bwana. Endelea kupaza sauti mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakomboa nyakati zilizokamatwa na adui kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa akili yangu iliyokuwa imefungwa, iliyokuwa imekamatwa kwa muda mrefu. Oh, naikomboa kwa damu ya Yesu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Hata wewe mwanamke umekaa bila kupata mtoto miaka nenda rudi, ninalikomboa tumbo lako, tumbo lako la uzazi ninalikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Kizazi chako ninakikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe hai, tumbo lako, kizazi chako kiwe hai, kikapokee mtoto majira kama haya mwakani, ukapokee mtoto katika jina la Yesu aliye hai. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kukomboa hatua zangu. Mwambie Bwana asante kwa kukomboa hatua zangu. Mwambie Bwana asante kwa kukomboa hatua zangu. Endelea kumshukuru Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu analifanya. Hata wewe unayenifuatilia, tamka, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa sababu umenisaidia kuzikwamua hatua zangu zilizokuwa zimecheleweshwa mwaka 2024, nisione mafanikio, nisione fursa zangu. Oh Baba asante, Baba asante, Baba asante. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa Bwana umesikia kilio cha watoto wako, kwa kuwa Bwana umesikia kilio cha watumishi wako ambao wamekuwa wamekamatwa, hatua zao za kimaendeleo, hatua zao za kiuchumi, hatua zao za kiafya, wamekamatwa na magonjwa, wamekamatwa na magonjwa. Badala ya kutembea na afya zao wakakuabudu wewe katika roho na kweli, kama ambavyo unasema itoeni miili yenu ikawe dhabihu iliyo hai. Lakini sasa wataitoaje miili yao ikiwa imegubikwa na magonjwa, imegubikwa na udhaifu? Oh Baba, kwa neno lako Bwana tumekubali. Oh asante kwa kutukomboa kwa damu yako takatifu. Oh Baba, asante kwa kututoa kwenye maangamizi. Ndio maana Bwana, wana wa Israeli walipokulilia Baba, ukasikia kilio chao, ukalituma neno lako kuwatoa kwenye maangamizi, kuwatoa kwenye maangamizi. Hata sisi asubuhi ya leo tunakushukuru Bwana kwa kuleta neno hili, kwa kuletea neno hili la kututoa kwenye nyakati ambazo zilikuwa zimekamatwa na adui. Baba, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Shika sadaka yako sasa. Kamata sadaka yako. Hata wewe unayenifuatilia sasa, kuna namba utaziona hapo zinapita kwenye skrini yako. Utaona unaweza ukachangia, ukatoa sadaka yako na Mungu atakubariki. Oh, na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati sasa huu ambao uliokusudiwa tukutolee matoleo kwa mioyo yetu ya kupenda, tukutolee matoleo kwa mioyo yetu ya kupenda. E Mungu, ninaomba ukaikubali Sadaka hii, oh, kupitia sadaka hii e Bwana, ukakomboe hatua za watoto wako, ukakumbuke, ukawakumbuke Bwana kama ulivyowakumbuka wana wa Israeli, ukawatoa katika maangamizi yao, ukawatoa katika shida zao, ukatoa katika utumwa wao, ukatoa katika majaribu yao, ukawatoa katika kutumikishwa kwa miaka mingi kwa uchungu. Lakini Bwana, uliposikia maombi yao, uliwakumbuka watumishi wako. Hata mimi we Bwana, asubuhi ya leo kupitia sadaka hii e Bwana, ukaikubali sadaka hii ikapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii e Bwana, ukambariki mtumishi wako huyu anayenifuatilia sasa. Kupitia sadaka hii e Bwana, ukamtoe mtumishi wako kwenye uharibifu aliokuwa nao, kwenye udhaifu aliokuwa nao, kwenye maisha aliyokuwa nayo, ili Baba ukaseti standard ya maisha yake ambayo ilikusudiwa yawe kwa ajili ya utukufu wako, kama ulivyokusudia wana wa Israeli watoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini walitoka na mali mengi. Uliwapa maradufu, uliwapa maradufu kwa sababu hatua zao zilikuwa zimecheleweshwa. Nasi asubuhi ya leo kupitia sadaka hii e Bwana, ukakomboe hatua zetu zilizokuwa zimeshikiliwa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Yes.
Nitaimba haleluya,
Yes. Yes. Hebu tumtolee Mungu sadaka, alafu baadaye tutaomba tena hapa. Toe sadaka. Basha.
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata nitaimba,
Basha, basha. Basha, basha, basha. Basha. Nitaimba
haleluya, nitaimba,
Nitaimba haleluya,
nitaimba,
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
haleluya, mimi nitaimba,
Nitaimba haleluya,
kweli nitaimba,
nitaimba haleluya,
nitaimba,
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata
haleluya, mimi.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mno kwa wema wako na uaminifu wako. Kumbuka Bwana Yesu, jioni ya leo ni jioni ya mwisho wa mwaka 2024. Tutakuwa na ibada ya mkesha mahali hapa. Mungu tusaidie watoto wako, wakumbushe watu wako kwamba wanapaswa kukushukuru siku ya leo, wanapaswa kurudisha sifa na utukufu siku ya leo, kama ambavyo Mungu ulisema tusiache kukusanyika mahali ambapo Bwana umeliketisha jina lako. Nasi watoto wako, watumishi wako, jioni ya leo tutakuwa na ibada ya mkesha kuaga mwaka huu 2024 na kuukaribisha mwaka 2025. Kwa neema yako Mungu tunajikabidhi mikononi mwako. Wakristo wote tunawakabidhi mikononi mwako. Asiwepo hata mmoja mwenye kupata uharibifu, asiwepo hata mmoja mwenye kupata mashaka ndani yake. Baba, ibada hii tunaiweka mikononi mwako, ukaanze pamoja nasi jioni ya leo, ukamtumie mtumishi wako kama ambavyo upendavyo, maana ana ujumbe maalum kwa ajili ya mwaka tunaopata kuendelea nao mbele, mwaka 2025. Liko neno ambalo Bwana umeliweka ndani yake. Baba, ukamtumie kama ambavyo upendavyo. Tuko tayari jioni ya leo kusikia neno kutoka kwako Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Bila neno lako hatuwezi kutoka. Bila neno lako hatuwezi kutembea. Bila neno lako hatuwezi kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Neno lako likatupe kuishi, kutembea na kuwa na uhai wetu. Baba, nasi pia ukatupe masikio ya kusikia kila ambacho Mungu amekusudia tukisikie kabla mwaka 2025 haujafika. Kwa neno lako tutatembea, kwa neno lako tutaishi, kwa neno lako tutafanya, kwa neno lako tutatenda, kwa neno lako tutashukuru, kwa Kwa neno lako tutabarikiwa, kwa neno lako tutainuliwa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya ambao watoto wako wamekutolea. Ninaomba ukaikubali sadaka hii kapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii ukawainue na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende na amani ya Bwana.